يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَأْكُلُوا الرِّبَا أَضْعَافًا مُّضَاعَفَةً وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ.
Enyi mlioamini, msile riba mkizidisha juu kwa juu, na mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kufanikiwa.
وَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ.
Na uogopeni moto ambao umeandaliwa kwa ajili ya makafiri.
وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ.
Na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume ili mpate kurehemewa.
وَسَارِعُوا إِلَىٰ مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ.
Na yakimbilieni maghfira ya Mola wenu mlezi, na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, na iliyowekwa tayari kwa wachamgu,
الَّذِينَ يُنفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ ۗ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ.
ambao hutoa wanapokuwa na wasaa na wanapokuwa na dhiki, na wanajizuia ghadhabu, na wasamehevu kwa watu, na Mwenyezi Mungu huwapenda wafanya wema.
وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَىٰ مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ.
Na ambao pindi wafanyapo uchafu au wakajidhulumu nafsi zao, humkumbuka Mwenyezi Mungu na wakamwomba msamaha kwa dhambi zao. Na nani anayefuta dhambi isipokuwa Mwenyezi Mungu? Na wala hawaendelei na walioyafanya na hali wanajua.
أُولَٰئِكَ جَزَاؤُهُم مَّغْفِرَةٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَجَنَّاتٌ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا ۚ وَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ.
Au malipo yao ni msamaha kwa Mola wao mlezi, na bustani zipitazo mito kati yake, humo watadumu, na mwema mno ujira wa watendao.
قَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِكُمْ سُنَنٌ فَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ.
Kabla yenu zimepita nyendo nyingi, basi tembeeni katika ulimwengu muangalie vipi ulikuwa mwisho wa wanaokanusha.
هَٰذَا بَيَانٌ لِّلنَّاسِ وَهُدًى وَمَوْعِظَةٌ لِّلْمُتَّقِينَ.
Hii ni bayana kwa watu wote, na ni uongofu na mawaidha kwa wachamgu.
وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ.
Wala msilegee, wala msihuzunike, kwani nyinyi ndio wa juu mkiwa ni waumini.
إِن يَمْسَسْكُمْ قَرْحٌ فَقَدْ مَسَّ الْقَوْمَ قَرْحٌ مِّثْلُهُ ۚ وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنكُمْ شُهَدَاءَ ۗ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ.
Kama amekupateni majeraha, basi na hao watu wengine yamewapata majeraha mfano wa haya. Na siku za namna hii tunawaletea watu kwa zamu, ili Mwenyezi Mungu awapambanue walioamini na awateue miongoni mwenu mashahidi. Na Mwenyezi Mungu hawapendi madhalim.
وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ.
Na pia ili Mwenyezi Mungu awasafishe walioamini Na awafutilie mbali makafiri.
أَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ الَّذِينَ جَاهَدُوا مِنكُمْ وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ؟
Je, mnadhani mtaingia peponi na hali Mwenyezi Mungu hajawapambanua wale miongoni mwenu waliopigana jihadi na hajawapambanua waliosubiri?
وَلَقَدْ كُنتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِن قَبْلِ أَن تَلْقَوْهُ فَقَدْ رَأَيْتُمُوهُ وَأَنتُمْ تَنظُرُونَ.
Na nyinyi mlikuwa mkitamani mauti kabla hamjakutana nayo. Basi sasa mmekwisha yaona na huku mnayatazama.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Enyi mlioamini, mkikopesha msichukue katika deni ila rasilimali yenu tu. Msifanye kuzidisha juu ya deni faida ya kuzidi mwaka kwa mwaka, ikawa kuzidi juu kwa juu. Msiale mali ya watu kwa upotovu. Hakika nyinyi mtaongokewa na mtafuzu pindi mkiepukana na riba ikiwa ndogo au kubwa. Tahadharini na moto ulioandaliwa kwa ajili ya makafiri kwa kujiepusha kutafuta kuihalalisha riba. Na mtiini Mwenyezi Mungu, na mtiini mtume katika kila wanachoamrisha na kila wanachokikataza, ili mpate kurehemeka duniani na akhera. Na kuweni wa mbele katika kutenda mema ili mpate kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye kumiliki mambo yenu yote, maghfira makubwa ya kufutiwa dhambi zenu, na pepo yenye wasaa, na upana wake ni kama upana wa mbingu zote na ardhi. Hayo wametengenezewa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu na wakaiogopa adhabu yake. Hawa wacha Mungu ndio wale wanaotoa mali yao kwa kumridhi Mwenyezi Mungu wanapokuwa na neema na wasaa, na pia wanapokuwa na shida na dhiki na uzito, na wanazuia ghadhabu zao wanapokasirishwa wasiwaadhibu wale wanaowakosa, bali wanawasamehe waliowatendea mabaya. Hao kwa haya huhesabiwa kuwa ndio watenda mema, na Mwenyezi Mungu mtukufu huwalipa mema hao watenda mema na huwa radhi nao. Watu hao nao pia wakifanya makosa makubwa au dhambi ndogo tu, mara humkumbuka Mwenyezi Mungu na utukufu wake, na adhabu zake na malipo yake mema, na rehema yake na ghadhabu zake. Tena hapo hujuta kwa walioyatenda na wakaomba msamaha wake. Na hapana anayesamehe madhambi ila Mwenyezi Mungu. Na hawa wacha Mungu hawabaki kuendelea juu ya jambo baya na ilhali wanajua ubaya wake. Basi hao wenye kusifika kwa sifa hizi, ujira wao ni maghfira makubwa kutokana na Mola wao mlezi, mwenye kumiliki mambo yao yote, na bustani zipitazo mito kati ya miti yake, na humo watadumu daima. Na hayo ni malipo ya neema kubwa iliyoje kwa watendao amri za Mwenyezi Mungu. Enyi waumini, kabla yenu shani ya Mwenyezi Mungu imewapitia kaumu zilizokadhibisha kwa mapuuza yao. Mwenyezi Mungu akawashika kwa madhambi yao. Basi zingatieni vipi yalikuwa matokeo ya vitendo vya waliokadhibisha. Kwa kutajwa sifa za waumini na kueleza shani ya Mwenyezi Mungu iliyopita kwa waliokwisha tangulia, lipo bayana na uongozi kwa watu wafuate njia ya kheri na kuachisha njia ya shari. Wala nyinyi msilegelege mkadhoofika katika jihadi fi sabilillah kwa yanayokupateni, na wala msihuzunike kwa wanaouliwa miongoni mwenu, kwani nyinyi kwa msaada wa Mwenyezi Mungu na imani yenu na nguvu za haki mnayoipigania mko juu. Ushindi ni wenu ikiwa imani yenu ni ya kweli, na maadam mtadumu nayo. Ingawa katika vita vya Uhud wameuawa au kujeruhiwa vibaya baadhi yenu, na kwa hayo mkaathirika nafsi zenu, lakini msilegee na kuhuzunika, kwani hao mahasim zenu yaliwapata kama hayo katika vita vya Badri. Nyakati za ushindi huendeshwa na Mwenyezi Mungu kwa watu kama pendavyo. Pengine hawa hushinda na pengine hawa, ili awatie mtihani na kuwajaribu waumini.
Awateue wenye kusimama imara juu ya imani yao na apate kuwatukuza baadhi yao kwa kuwafisha mashahidi katika sabilillah. Na Mwenyezi Mungu hawapendi washirikina wenye kudhulumu na wangeshinda kwa kusaidiwa na wengineo. Kwa huku kushindwa kwa muda, Mwenyezi Mungu anawasafisha jamaa waumini na anawatahirisha kutokana na wale wenye nyoyo mbaya na imani dhaifu na wenye kueneza moyo wa kushindwa na wasiwasi. Na kwa hivyo ndiyo anaungolea mbali ukafiri na makafiri wenyewe pia. Enyi waumini, msidhani kuwa mtaingia peponi bila ya kubainika kati yenu wepi mujahidina, wapigania haki, wenye kusubiri na kuvumilia, ambao wanatahirishwa na misukosuko na shida. Nyinyi mlikuwa mkitaka kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu kabla hamjayaona mauti na mkajua kitisho chake. Sasa basi, nyinyi mmekwisha yaona mauti walipouliwa ndugu zenu mbele yenu, nanyi mnaangalia.